Kabla mketi, ningependa kuuliza swali. Kati ya baba na mama ni nani mwenye huruma? Bwana Yesu asifiwe.
Baba na
Kati ya baba na mama ni nani mwenye huruma?
baba na
Wangapi wanasema ni mama? Wangapi wanasema ni baba?
baba
Hapa tunahitaji kura hapa.
na sababu ziko na sababu pia ziko.
Bwana Yesu asifiwe. Naona mama ndiye amepita.
Sababu
Mama, naomba uje utuombee neno.
Atufunge macho na tuombe. Asante Yesu, uishie na kutawala. Tunazidi kuinua jina lako tukisema ni asante. Mtumishi wako amesimama mahali hapa kwa ajili ya neno. Roho wa Bwana wacha ukamtumie mfalme wa falme, vaa kinywa chake na mawazo yake, maneno yote atakayenena wacha ikatokane na kwako mfalme wa falme. Tunakemea yule mwovu shetani, vunja na kufunga ibada mahali hapa, watu wasipate kusikia neno, wacha kashindwe katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Wacha hilo neno tukalipate tukalitilie maanani katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amina.
Amen. Tumpigie makofi mama. Na wale watu wa kutoka Ulaya pia wanasema behind a successful woman there is.
Amani.
Tumpigie makofi mchungaji. Kama mimi hata siwezi kujua kama ni nani ambaye amemchagulia mwenzake nguo, maana wote wameng'ara na wamefanana.
Amina.
Mbarikiwe tu sana. Ningependa kuchukua fursa hii mbele ya mchungaji, watumishi wa hapa, kwa kunipatia fursa hii ya kusimama tena siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Najisikia sana kunyenyekea na ningependa tu Mungu aniongoze. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaweza tukaketi, praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Hamjanipatia time, naomba mnipatie time ili nisipitishe wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wa ibada, naomba unipatie time, namaliza saa ngapi? Sitaki kuchukua muda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki dada. Huwa sipendi kuchukua muda kwa sababu kuna mambo ambayo yangeendelea. Hii ni ibada ya kwanza. Naona wale wanangu wameanza kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Ijapo wamechelewa, wameacha mzee akang'ang'ana peke yake. Tukirudi utawaadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaangalie neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaangalie neno la Mungu na nataka nikuhakikishie mtumishi ya kwamba hautatoka jinsi ulivyoingia. Bwana Yesu asifiwe. Ya hiyo nakuhakikishia. Halo? Yes. Na ikiwa itatokea kwamba umetoka jinsi ulivyoingia, itabidi tuite watu wa KTN waje waeleze vizuri imekuwa namna gani. Manake popote alienda alitenda nini? Sasa itakuwaje leo asitende mema? Ningetaka kupata msomaji mzuri Kutoka 14.
Kutoka 14:4.
Kitabu ni Kutoka mlango wa 14 mstari wa 4 inasema, nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo.
Ruka mpaka 6.
6 inasema, akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye.
7.
7. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari ya hayo yote.
Endelea mpaka 11.
8. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. 9. Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahiroth, kukabili Baal-Safoni.
Ruka 11.
11. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tukufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri?
Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma hiyo 10 10.
Mstari wa 10. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Amen. 13.
13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
14.
14. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
15.
Bwana akawaambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu hiki cha Kutoka tunapata historia hii ya wana wa Israeli. Hawa wana wa Israeli walikuwa mateka katika ile nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Na katika njia moja ama nyingine walikuwa wanamlilia Mungu, kwa maana katika nchi ile kulikuwa kuna mateso. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanatumishwa. Halo, walikuwa hawalali, ni watumwa. Ikafikia wakati Bwana anaona, lakini anasema tulia, time bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ikafikia wakati Bwana akamwambia Musa ya kwamba lazima uwatoe watu wangu katika hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu asubuhi ya leo anaenda kutolewa mahali. Halo? Walipokuwa wametoka, Farao aliandaa jeshi, wakaanza kuwafukuza. Wana wa Israeli walipoona lile jeshi linakuja pamoja na magari, walipotazama waliogopa sana na wakaanza kumlilia Musa, kwa nini umetutoa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini umetutoa? Kwani kule kulikuwa hakuna makaburi? Imekupendeza ya kwamba tukafie jangwani? Halo? Sikia nikwambie, wakati mwingine ndio upate kuingia mahali pazuri lazima upitie changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Israeli walikuwa wanafikiria kwamba ni njama wakakufia jangwani, lakini kumbe ilikuwa ni mipango ya Mungu kutolewa mahali kwa mateso na kupelekwa mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na Farao pamoja na jeshi lake walifikia ya kwamba wanapiga teke chura, kumbe wanamsongezea mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie mpendwa, lazima utoke mahali, na hiyo pia ni by force and by fire.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hutaki utatoka. Halo? Halo? Hawa watu wakaanza kumlilia Musa, kwani kule hakukuwa na makaburi? Musa akawaambia, tulieni mkauone wokovu wa Bwana, maana Wamisri wale ambao mnawaona hamutawaona tena. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie mpendwa, labda wewe katika tangu mwaka huu uanze umekuwa kuna hali ambazo ulikuwa unapitia, kulikuwa kuna hali ambazo zinakuvunja moyo, kulikuwa kuna hali ambazo ukizitazama hauwezi kuendelea mbele, lakini asubuhi ya leo nimekuja kutia moyo ya kwamba unaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia Musa, mbona mnalilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, maana jeshi la Farao wanaloliona hawataliona tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale mbele, Bwana akamwambia Musa, kwani uko na nini? Akasema niko na fimbo. Akamwambia, piga hiyo maji itawanyike sehemu mbili, nao wana wa Israeli watapita katika nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huu Farao onekana ni mzee ambaye alikuwa tu fala fala tu wa kawaida, kwa sababu wewe maji yameshikana na yule mtu ambaye unamfukuza ametumia fimbo, maji yametawanyika, watu wanapita. Wewe mwenyewe huwezi kujiuliza swali, imekuwa kwaje? Yeye pamoja na jeshi lake pamoja na watu wake ati wanaenda wanaingia pale kati. Halo, kama ingekuwa wewe usingestaajabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu hii ilikuwa ni mpangilio ya Mungu. Mungu amenena hapo mwanzo ya kwamba nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, kwa maana alikuwa anataka kuangamiza hili jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi mpendwa, asubuhi ya leo ya kwamba hali ambayo unapitia, magumu ambayo unayapitia, yapigie bye bye, maana hutayaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchakato wa mwezi ujao tarehe 10. Wangapi wanafahamu hilo? Na saa hii ninyi hamwezi kujua, lakini mchungaji na mama na hakika hawalali kwa sababu ya hilo. Bwana Yesu asifiwe. Basi ujumbe huu ni wa watu kama hao ya kwamba endeleeni mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maana hali ile ngumu ambayo mnaiona hamtaiona tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo mimi mchungaji, kile kitu ambacho kimenisinya, nimekuja hapa mara nyingi sana, lakini kila nikija hii njia sijui, mpaka nipigie mtu simu aje nichukue barabarani. Tutapata kiwanja barabarani, tutasonga. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Mpaka tunafika mahali pengine pale, nilikuwa na brother pale Katani, nikafikiria tumefika, kumbe bado ni hapo mbele. Maana hiyo njia, sikia nikwambie, hata wewe ambao unafikiria ya kwamba haujapata gari, Mungu amezuia kwa sababu hakuna barabara. Subiri wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unataka gari utapitia na wapi? Halo? Mchungaji, gari yako imepigwa breki, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Acheni niwaambie kitu wapendwa, adui mkubwa wa kuendelea ni kuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Israeli walikuwa wamevunjika moyo. Kama yule kiongozi wao pia angefikia mahali akavunjika moyo, hapa wapendwa, hakungekuwa na safari. Lakini tazama, kupitia vile alivyokuwa ananena na Mungu, alitiwa moyo na akaweza kuwatia moyo ya kwamba tulieni mkauone wokovu wa Bwana. Maana jeshi lile la Farao ambao mnaliona hamtaliona tena. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikuwa ninapita pale bridge, kuna mama amejirusha pale ndani mpaka nikashangaa. Halo? Mpaka nikashangaa imekuwa kwaje? Sikia. Haijalishi umechumbiwa na vijana wangapi, Songa mbele. Halo? Ya, si type yako labda. Mchungaji, naomba niombee, aliniacha. Alikuacha. Sikia nikwambie, hata leo amezaliwa. Songa mbele dada, songa mbele kijana, maana hali ile ambayo unaiona hautaiona tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee 17.
17 inasema, nami tazama, nitaifanya mioyo ya Misri kuwa migumu, nao wataingia na kufuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari na kwa wapanda farasi wake.
18
18. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake.
turuke mpaka 21.
21. Musa akaonyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo na nguvu utokao mashariki. Usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika.
22
22. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto.
tuende 26.
26. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Misri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao.
27.
Musa akaonyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake, Wamisri wakikimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri katika bahari.
28.
Yale maji yakarudi yakafunikiza magari ya wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao likaingia katika bahari nyuma yao. Hawakusalia hata mtu mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Shida ambayo unapitia asubuhi ya leo haitasalia hata kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana anaenda kusimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, hawa wana wa Israeli walikuwa wamefikia mahali ya kwamba haiwezekani tena, lakini walipotiwa moyo ya kwamba Bwana anasema tuendelee mbele, nao wakajipa moyo na wakaanza kuenda, japo walikuwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jeshi la Farao lilipokaribia, lilipoingia ndani ya bahari, Bwana akamwambia Musa, piga tena maji. Na alipopiga maji, maji yakakusanyana tena, na hakuna hata mtu mmoja ambaye alibaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio utukufu wa Mungu juu yako mpendwa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hali ile ambayo unapitia, hali ile ambayo inakutesa kila wakati, watoto watakapofukuzwa shule kwa sababu ya school fees, mtoto wako yuko ndani, mpendwa, hali hiyo hautaiona tena. Bwana anaenda kusimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, wakati mwingine neno la Mungu linapotoka inaonekana kama ndoto, lakini Mungu anasema ya kwamba hakuna vile ambavyo neno lake litatoka bila kutimiza kusudio lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani ambacho una hofu nacho siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikaenda kuhubiri Kaloleni. Kuna sehemu inaitwa Kwadeni. Nilipofika pale nilipewa kipindi kama hivi, nikaongea na niliongea ujumbe huu. Walikuwa pia wako na mchakato wa kujenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji akasema, mtumishi, asante kwa kututia moyo, lakini bado hatuoni. Nikamwambia Mungu yuko na formula yake ya kufanya kazi. Ukitaka Mungu afanye kazi jinsi vile unavyotaka, unajisumbua.
lakini amini tu ya kwamba itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sawa, tukaomba na tukaagana, nikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa kwanza ukaisha, mwezi wa pili ukaisha. Ilipofika mwezi wa tatu, kulikuja kimbunga kikubwa, na lile kanisa ambalo walikuwa wanataka walijenge kwa sababu liko vibaya, bado likang'olewa na kile kimbunga. Bwana Yesu asifiwe. Ile area kulikuwa kuna Mtaliano ambaye alikuja kwa ajili ya miradi fulani fulani. Lile paa lilichukuliwa juu ya kwa juu mpaka likaenda kuangushwa kwa ile nyumba ya Mtaliano. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakawa wanapiga nduru kwa sababu hawajui litaangukia wapi. Watu wanapiga nduru sana. Sasa lilipoanguka karibu na nyumba yake, yeye akashtuka akatoka nje. So unajua wazungu, oh my God, oh my God, oh my God, what is this? Bwana Yesu asifiwe. Basi watu wakawa wanakimbia wanaenda mpaka pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu walipojaa pale, akataka kujua kwani imefanyika nini, akaelezwa. Alisikia kuumia sana moyoni. Akamwambia yule mchungaji, kama inawezekana nipeleke pale mahali hii paa imeng'olewa. Wakaenda wote mpaka pale. Akasema, muiteni injinia ambaye anaweza kukadiria ya kwamba hii kanisa inaweza kujengwa kwa mawe mangapi, mabati mangapi na ni pesa ngapi. Basi akaitwa, akaja akakadiria, na ule Mtaliano akalipa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Within 2 weeks ile kanisa imekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akanipigia simu akanambia, mtumishi, endelea mbele. Nikamwambia kwa nini? Akasema Bwana ametenda. Haya, ametenda vipi? Akanielezea. Nikamwambia neno la Mungu halitoki bure bro, linatoka kwa ajili ya kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukachukulia ya kwamba kweli mimi nitaendelea vipi mbele hali hii ambayo ninapitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema endelea mbele, maana hali ile ambayo unaiona hautaiona tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nami nashukuru Mungu kwa sababu nimeamka saa 9 nikaomba kwa ajili ya neno, na ujumbe ambao nimepata ni kwamba acha nikuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Naona nilikuwa naimba hapa niongoze safarini kwa sababu Bwana amesema ataniongoza. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie kitu. Ikiwa Mungu aliweza kuwafikisha wana wa Israeli, safari yao ilikuwa successful. Hata yako baba itakuwa successful. Hata yako dada itakuwa successful. Hata ya mwingine itakuwa successful. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni neno la Mungu, halijatoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nalo litatenda kazi. Halo? Yes. Soma. Endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hiyo siku ya mchakato lazima tuendelee mbele. Na hii kizazi kutoka Elimu, nataka hiyo siku tufike hapa saa 1. Tuje tukae kwa mlango pale tusubiri wafungue kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, hiyo ndio siri. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, wale watu ambao wanaabudu shetani wanaamka saa 8, hata wengine hawalali, lakini sisi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana akanena na Musa akawaambia, waambie wana wa Israeli wasonge mbele, maana jeshi la Farao wanaloliona hawataliona tena. Bwana Yesu asifiwe. Pingamizi yako ni gani mpendwa? Hali yako ngumu ni gani mpendwa? Ili ambao nasema ya kwamba hii haiwezekani, Bwana atakupigania wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na halali wala hasinzii, ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hapa Mchungaji, naomba niombee. Yule ndugu alikuwa amesema atakuja kwa introduction na hakuja, nivunjika moyo mimi. Hata huwa nikipita pale bridge naangalia, alafu roho nyingine nasema nipite kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie. Hii ni ya wanandoa. 79% ya wale wanawake ambao tumeoa haikuwa first love. Bwana Yesu asifiwe. Nashikana na huyu namwambia dada, najisikia ya kwamba tunaweza tukahubiri injili na wewe in future. Mnashikana vizuri, alafu mkianza kusomana unaona dalili ambazo haziendi, unatoweka, unaenda mahali pengine. Hakuna mtu ambaye amechumbia mchumba for the first time hata muoe. Halo, na kama uko jitokezee, tuite watu wa KTN tuje tuchukue ripoti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa itakuwaje wewe umechumbua na mvulana mmoja amekuacha, hata unavunjika moyo mpaka unataka kujitupa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Hata ukimuuliza walimkatana atakwambia story hiyo hiyo. Jeni hakuwa wa kwanza. Ukitaka historia yake nifuateni. Bwana Yesu asifiwe. Hata nafikiri mchungaji hasikii, hata mchungaji pia mkimuuliza, lakini msimwambie mkimuona. Bwana Yesu asifiwe. Na anaongea polepole ili asisikie. Hata yeye kama ni rafiki yako mzuri atakwambia mama, halo halo. Ni wangapi ambao wanasema ya kwamba mimi niko tayari kusonga mbele? Halo, una hakika hata ukiona utasonga mbele? Hata ukiona magumu utasonga mbele? Halo, kuna wengine wanasema mimi naona kidogo nita. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship pateni juu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyimbo nyingine ambayo nilisikia inasema hivi ya kwamba sindawia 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 nyuma mpaka Yesu aje.
Sindawia, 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 sindawia nyuma hata Yesu aje.
Ngojeni kidogo hapa, nasikia kuna mtu amesema atawia hapo. Jua? Oh, hakuna. Sindawia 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 nyuma mpaka Yesu aje.
Sindawia, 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 sindawia nyuma hata Yesu
Aje sindawia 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 nyuma mpaka Yesu aje. Sindawia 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 Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante ni kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupatia Bwana.
Ndiyo Yesu.
Bwana, kama isingelikuwa wewe, sijui kama tungelikuwa wapi asubuhi ya leo, maana hali ya kuvunja moyo kule nje imezidi tu sana Bwana. Asante kwa ajili ya kututia moyo Bwana, ukizingatia ya kwamba wana wa Israeli walikuwa na safari ngumu, lakini Baba ukawaambia waendelee mbele.
Ndiyo Yesu.
Na sisi Baba, asubuhi ya leo tuko tayari kuendelea mbele, tuko tayari kusonga mbele, tuko tayari Bwana kuvuka pasipo hofu yoyote. Achilia kibali chako Bwana, achilia Roho wako Mtakatifu Baba katika safari hii yetu, Roho wako akatuongoze Mfalme.
Ndiyo Bwana.
Nakushukuru kwa maana wewe ni mwaminifu na utatenda Bwana.
Yes.
Tumeomba kama wanadamu, lakini neno kajibu kama Mungu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi mpeni Yesu sadaka ya makofi. Ilikuwa ni kipindi cha neno. Mtumishi, Bwana akubariki. Ikiwa ujumbe ni kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nakaribisha praise and worship.